Gazeti la Mwananchi. Habari kubwa inasomeka Magufuli afagia maofisa 70. Aomba gharama za kumtunza Dr. Mahanga akiwa gerezani. Habari hii inaanza kuandikwa ukurasa wa kwanza, lakini pia inaendelea ukurasa wa tatu. Aliyekuwa waziri wa kazi na ajira Dr. Makongoro Mahanga huenda akafungwa mwaka mmoja jela iwapo atashindwa kulipa shilingi milioni 47 za gharama yake ya kufungua kesi Mahakama Kuu kupinga taarifa na habari zilizoandikwa dhidi yake kwamba elimu yake ni feki. Habari nyingine inasomeka majambazi yaua askari ya pora benki mbili, inaandikwa ukurasa wa 5. Habari picha inaonyesha miaka 50 ya uhuru na usafiri, lakini hapa kuna picha inaonekana ya askari. Nikielekea ukurasa wa pili, habari inasomeka kuchelewa mawaziri kunaathiri serikali. Siku mbili baada ya Mwananchi kuchapisha gharama ambazo serikali imeokoa kwa uamuzi wa Rais John Magufuli kukaa zaidi ya mwezi bila kuteua baraza la mawaziri, wasomi nchini wamesema mbali na kuokoa fedha hizo, uamuzi huo una athari kubwa katika utendaji. Ukurasa wa 3, vigogo polisi wapanguliwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Charles Mkumbo amepandishwa cheo huku makachero 32 wakibadilishwa kazi. Uhamisho huo wa ndani umefanywa na mkuu wa jeshi hilo Inspector Jenerali IGP Ernest Mangu, ambaye pamoja na Mkumbo amewahamisha maofisa wengine wa ngazi za juu ndani ya taasisi hiyo nyeti nchini kwa usalama wa raia na mali zao. Nikielekea ukurasa wa 4 kuhusiana na habari ya Magufuli kufagia vigogo 70. Sekeseke la Rais John Magufuli katika maeneo aliyopitia ndani ya siku 34 tayari limewasomba watu 70 wakiwemo watumishi na wajumbe wa bodi za mashirika au taasisi husika wakidaiwa ama kushindwa kuwajibika au kusimamia maeneo yao. Walioangukiwa na rungu la rais huyo ni watumishi na viongozi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA, mamlaka ya mapato nchini TRA, hospitali ya taifa Muhimbili na wizara ya uchukuzi. Lakini pia kuhusiana na habari ya majambazi ya ua walinzi ya pora benki mbili Dar es Salaam. Watu sita wanaodaiwa kuwa ni majambazi wamewaua kwa risasi walinzi wawili wa benki mbili tofauti na kupora mamilioni ya fedha katika benki hizo Chanika nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Hili ni gazeti Mwananchi. Nikilikamata gazeti Mtanzania Fikra Kinifu, siku 35 za Magufuli, vigogo 78 wafyekwa, kasi yake yawatia wengi tumbo joto, CCM yampa baraka kutumbua zaidi majipu. Habari hii inaandikwa ukurasa wa 4. Tayari nimekusomea gazeti la Mwananchi. Watanzania 658 wafungwa nje ya nchi. Watanzania 658 wamefungwa katika magereza nje ya nchi kutokana na kukabiliwa na makosa mbalimbali. Akizungumza na Mtanzania ofisini kwake Dar es Salaam jana, kamishna wa uhamiaji, usimamizi na udhibiti wa mipaka Abdullah Hamisi Abdullah. Mtazamaji, habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Alisema Watanzania hao wamefungwa baada ya kukutwa na makosa ya kusafirisha dawa za kulevya, kuingia na kuishi katika nchi hizo kinyume cha sheria na makosa ya wizi. Nikirejea ukurasa wa pili, leo si siku ya mapumziko, ni kauli kutoka Ikulu. Katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue jana alisema kuwa leo si siku ya mapumziko bali ni siku ya kufanya kazi ya usafi, hivyo wafanyakazi wanatakiwa kwenda kazini kama kawaida. Kubenea asema kukosa baraza la mawaziri ni hatari. Mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea kupitia Chadema amesema hatua ya Rais Dr. John Magufuli kukaa bila kutangaza baraza la mawaziri ni hatari na inafanya nchi kutosonga mbele kimaendeleo. Pamoja na hali hiyo, amesema aliyekuwa mgombea urais wa Chadema kupitia mwamvuli wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa atabaki kuwa rais wa mioyo yao wenyewe. Ni kauli ya Kubenea. Lakini ukurasa wa 5, mgombea CUF Mbagala ashinda pingamizi. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imekubali ombi la kupunguza gharama za kusikiliza kesi ya ubunge katika shauri la kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 katika jimbo la Mbagala, Dar es Salaam. Hili ni gazeti Mtanzania.
Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Magufuli kila kona duniani, wengi waguswa na utendaji kazi wake, wataka viongozi wa Afrika kumuiga, wengine wamfananisha na Nyerere. Habari hii inaandikwa ukurasa wa 8. Kamati Kuu CCM ya muunga mkono wa Magufuli kasi ya utendaji na udhibiti wa matumizi ya serikali ikiwemo kusimamia ipasavyo serikali hasa ukusanywaji wa mapato ya Rais John Magufuli na serikali yake imeigusa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kamati hiyo imebainisha wazi kuunga mkono na kumpongeza Rais Magufuli kwa kasi nzuri aliyoanza nayo katika utekelezaji wa ilani ya CCM na ahadi za rais huyo alizozitoa katika kipindi cha kampeni za uchaguzi. Nikielekea kurasa za ndani, ukurasa wa pili, habari inasomeka daktari wa Tanzania ang'ara kimataifa. Daktari Mtanzania kutoka hospitali ya rufaa ya Bugando Mwanza, Dr. Rachel Nungu ameteuliwa kuwa miongoni mwa vijana 60 kutoka nchi za Jumuiya ya Madola watakaopewa tuzo ya Malkia Elizabeth kwa viongozi mfano wenye umri mdogo katika jamii zao. Lakini habari nyingine inasomeka wamiliki shule wa wapoza wazazi, ni ukurasa wa 3. Wamiliki wa shule binafsi nchini wamesema shule zitafunguliwa kama kawaida mwakani na wamewataka wazazi wa wanafunzi kuondoa hofu iliyosababishwa na taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba shule hizo hazitafunguliwa. Ukurasa wa 4, tume yahimiza kujipanga kwa maendeleo endelevu. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imetaka kila Mtanzania kujipanga kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu ili kuwezesha kutekeleza haki za binadamu. Hatua hiyo itasaidia malengo hayo 17 yanayoanza kutekelezwa Januari mosi mwakani kufikiwa mapema kabla ya muda uliopangwa wa mwaka 2030. Hili ni gazeti Habari Leo. Nikilikamata gazeti la Uhuru ukweli daima, maduka kufungwa kwa muda Dar es Salaam, habari inaandikwa ukurasa wa 5. Kamati Kuu CCM ya kunwa utendaji wa Dr. Magufuli, tayari nimekusomea. Lakini tutalinda uhuru amani kwa nguvu zetu zote, ni kauli ya Magufuli. Serikali imesema itafanya kila lililo ndani ya uwezo wake kuhakikisha uhuru, amani na umoja ambao ni tunu za taifa hazichezewi na mtu, kikundi au taifa lolote. Habari hii mtazamaji inaendelea ukurasa wa 4. Ukurasa wa 3, kesi ya kigogo ardhi Jamhuri ya hoji mamlaka ya mahakama ya Kisutu. Upande wa Jamhuri katika kesi inayomkabili mkurugenzi wa sheria wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Rugonzibwa Mujunangoma umedai mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haina nguvu ya kusikiliza shauri hilo bila ya kupata amri zilizotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam. Ongezeko la mfumuko wa bei. Tume ya Taifa ya Takwimu NBS imesema mfumuko wa bei kwa mwezi uliopita umepanda kutoka asilimia 6.3 iliyorekodiwa Oktoba mwaka huu mpaka kufikia asilimia 6.6. Ongezeko hilo limetajwa kuchangiwa kwa kasi kubwa na kupanda kwa bei ya vyakula katika maeneo mengi ya nchini Novemba mwaka huu kulinganisha na bei ya vyakula hiyo Novemba mwaka 2014. Kesi 9 za wanaume kunyanyaswa za ripotiwa. Wanaume 9 wameripoti katika kituo cha polisi Oysterbay Dar es Salaam wakiwatuhumu wake zao kuwafanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia